Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hey, bwana WCB ni unyama unyamani. Sasa hivi itageuka kuwa mbuga ya wanyama kwa sababu naambiwa karibia kila msanii mkali mzuri kutokea WCB basi anamiliki jina la mnyama. Mwanzoni tulikuwa tunafahamu ya kwamba mnyama pekee anayetokea kwenye mbuga ya Tandale anafahamika kama Diamond Platnumz ambaye alijipaga unyama wa simba, ikazoeleka hivyo, Watanzania wote wana appreciate na wanasema yeah, Diamond Platnumz ndo simba. Na kwa ukweli kabisa hilo jina naona sasa hivi limemkaa, yani kila mmoja akisema anataja Simba, hilo ndo jina ambalo kwa upande wake yeye pia linakuwa limekaa. Right now leo ikiwa ni moja ya siku zingine za muhimu zaidi kwa upande wangu, nimeipata hii story ambayo imebidi nikusogezee, na ni story live kutoka kwenye akaunti mama zaidi ile ambayo amekuwa akiitumia zaidi Rayvanny. Rayvany amebadilisha bio ya namna ambavyo akaunti yake mama zaidi ya Instagram inaonekana. Sasa hivi anatumia jina la Chui, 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 na ni mnyama huyo, na tunafahamu ni miongoni mwa wanyama wakali sana kwenye mbuga. Badala ya kuwa tuna jina lingine la Van Boy ambalo tumelizoea, lakini pia pale chini alikuwa anatumia Chuma, sasa hivi atakuwa anatumia jina la Chui badala ya Chuma. Amebadilisha mpaka status yake Insta story, amekuja kubadilisha pia baadhi ya posti kadhaa, lakini pia mpaka kwenye DP yake amechange na ameamua sasa kuanza kujiita Chui. Vipi usafini pale? Swala watapita kweli? Ni shida sana. Mimi ni Tage has_billion, of course kazi yangu nitakuwa na kuupdate. Make sure ame subscribe. Tunaye Chui leo ndani ya mjengo. Emote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.